Ninaye nafasi ya kukushukuru, ninaye nafasi ya kukushukuru ndani ya moyo wangu mtukufu kwa jina la Yesu, kwa sababu ya sifa ya jina lako leo hii. E Mungu, ukayaguse maisha yangu kwa undani zaidi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ukadhihirike ndani ya maisha ya familia yangu, na kila nilifanyalo litakuwa la baraka ndani ya maisha yangu. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Unaweza kaa alafu ukanyanyua mikono yako juu juu tu kidogo hivi. Nyanyua mikono yako kawaida unavyonyanyuaga hivi. Ongeza kidogo juu kidogo, ndio hapo. Sema, Mungu wangu, mimi ni wa kwako, wala sio wa mtu mwingine, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakusihi sana kwa huruma zako, mikono hii ikapate kibali machoni pako kwa jina la Yesu. E Mungu, ukadhihirike na kuonekana. Hebu ombea hiyo mikono yako, iombea tu mikono yako, ombea tu mikono yako kwa sauti yako. Ongeza tu sauti yako, endelea kuombea mikono yako. Kila mtu aombee mikono yake. Ombea tu mikono yako, ombea tu mikono yako. Ombea tu mikono. Ombea tu mikono. Wakati mtu wa matangazo anakuwa anaendelea kujiandaa, hebu endelea kuombea mikono yako tu kwa amani ya upendo wa Kristo.
Ili Mungu kila ilichomfanya, kila ilichokiharibika, kila ilichomfanya Mungu Baba ikafunguliwe, ikafunguliwe kwa jina la Yesu, kikabarikiwe Bwana, kila mikono ilichoshika hii mikono, mfalme wa falme, tunaitawazisha damu yako.
Endelea tu kuombea mikono yako. Ndio. Mike kwa ajili ya mtu wa matangazo, weka tayari.
Hii mikono Mungu tunaiweka msalabani kwako, ili Mungu kila
Asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, kwa maana wewe unaweza Baba. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu unayetenda na zaidi ya kutenda. Tunalibariki jina lako, tunalishukuru.
Asante, asante. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Basi nyanyua mikono yako, alafu nikutamkie sasa neno kwa ajili ya wiki. Kama una imani utapokea. Wiki zilizopita nilifundisha habari ya imani na amani. Nafikiri wengi waliokuwepo walilifahamu au walielewa lile neno vizuri. Kwa hiyo funga macho yako, nyanyua mikono yako bila kusita kabisa, uwe na imani na amani. Nataka nikutamkia kwamba ni kipindi ambacho katika maisha yako yote ambayo hujawahi kuona, Mungu leo anaenda kukuza uchumi wako wa ndani na uchumi wa nje kuanzia sasa. Naweza kutembea haraka ukiweka mbegu yako tu. Tembea haraka kidogo. Unaweza ukatembea haraka kidogo ukakimbia, maana mbegu hiyo ndio inakusababisha unaona mwanga. Yaani kwa hizo siku ambazo mimi nimetamka ya kwamba mwanga lazima uonekane, maana mimi ni mtumishi wa Mungu na aliniita yeye, na anajua lazima kila kitu kitafanyika vizuri. Naomba CD ile mara moja ya ile nakulilia mara moja haraka kidogo,